Mtazamaji wa Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Bodi ya Mkonge nchini imetoa tamko kunusuru zao la mkonge na kwa manufaa ya wakulima wa zao hilo. Bodi ya Mkonge Tanzania imepitisha maamuzi ya kuwaruhusu wakulima wa zao la mkonge kupitia vyama vyao vya ushirika AMCOS kuwa na mashine zao binafsi za kuchakata mkonge, yaani korona, ili kuendelea kuongeza uzalishaji wenye tija. Akitoa maamuzi hayo kwenye kikao cha viongozi wa AMCOS na wasimamizi wa mashamba ya mkonge na taasisi za kifedha, kaimu mwenyekiti wa bodi ya mkonge nchini Sadi Kambona amesema ili kutimiza malengo waliojiwekea wakulima ni ruksa kumiliki mashine zao ili kuongeza uzalishaji.
Kwenye bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mkonge, alikuwa ni sehemu ya maamuzi na alisaidia sana kujenga hoja na kuweka ufahamu kwa wakurugenzi wenzake ambao wengine wanatoka kwenye shughuli mbalimbali huko, hawafanyi shughuli za mkonge kila siku. Kwa hiyo alijenga hoja za msingi sana kwa niaba yenu, amefanya uwakilishi mzuri kwa niaba yenu kwenye bodi ya mkonge, bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mkonge, na tukafikia maamuzi kwamba AMCOS ziruhusiwe. AMCOS ziruhusiwe kuwa na makorona yake. Nini maana yake hiyo? Hii haimaanishi kwamba tunakwenda kuvunja ndoa au tunakwenda kuvunja utatu mtakatifu huo ulioko baina ya AMCOS, Sisalana kama na processor na TSB. Hapana. Tumesema unajua gari bovu linaweza kama likavutwa au likasukumwa kwa wastani. Kwa sisi tuliyatazama mambo yote, na sisi hatuangalii AMCOS, hatuangalii Sisalana peke yake, sio arudishe hela, sio gani. Sisi tunaangalia maslahi ya tasnia ya mkonge. Jukumu letu kama bodi ya mkonge ni kuendeleza tasnia ya mkonge kwa upana wake. Tukiona kuna jiwe lolote linatukalia barabarani, kuna kitu chochote ambacho tukiondoa hicho kitasukuma zaidi ongezeko la uzalishaji na kukua kwa tasnia, tunaenda kwenye uelekeo huu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa wenyeviti wa AMCOS Grayson Mnyari akawa na neno juu ya maendeleo ya wakulima hasa wa zao la mkonge.
NSSF au Sisalana, ninyi ni partnership na sisi. Sisi ni marafiki wenu. Leo tumetangaza nia ya kuwa na korona zetu mpya. Ni ushindani na msiogope ushindani. Bahati mbaya sana hamja focus kwa hivi mahitaji ya magongo ni nini? Mahitaji ya magunga ni nini? Hivi majani yaliyoko shambani yana uwezo wa kubeba na hii korona yangu moja ambayo inatoa mita 60 70 kwa siku? Jibu hapana. Kwa bahati mbaya mna mabwana shamba mliowaajiri lakini hawajui kilichoko shambani. Naeleza kweli. Sasa tuna account na watu. Is a figure.
Nao wenyeviti akiwemo mwenyekiti wa Magunga AMCOS Shedrack Mbwambo na mwenyekiti wa Mwera AMCOS pamoja na mwenyekiti wa Magoma AMCOS Kaoneka Athumani wakaeleza changamoto wanazopitia hasa katika kutimiza malengo ya uzalishaji wa zao la mkonge.
Wa changamoto wa kutosindika mkonge wangu, lakini kama ngekuwa nina mshindani hapo pembeni, ingekuwa ule mkonge ungekuwa unasindikwa. Toka tarehe 24 korona ya Kulasi, ndugu mwenyekiti, haijafanya kazi.
Kutatua ufumbuzi wa wakulima wadogo ambao mkonge wao unaharibika, ambao usindikaji ulikuwa ni mdogo. Na ndio maana kikao hichi tumeita wenzetu wa mabenki waje hapa. AMCOS zimekamilika na AMCOS zina uwezo wa kufunga korona zao. Kwa sisi kuja hapa ni kutaka korona zetu AMCOS. Na kikubwa kabisa kuleta hapa ni kujua, je, mkurugenzi, tuna ruhusa ya kuweka korona hizo kwa AMCOS zetu? Ndio maana tukamuita mhandisi wetu ambaye anasimamia vyama vya ushirika yupo hapa, wama sio shirika. Ndio maana tukawaita watu wa benki hapa watuambie, je, tukitaka korona zetu mnaweza mkatupa pesa mkatupisha tukaweka korona?
Kuisifu bodi ya mkonge. Bodi ya mkonge kiujumla, hapo nyuma tulikuwa na mashaka nayo, maana ilikuwa kama ipo kikatani katani lakini sasa hivi Ni 120% iko na mkulima. Kwa hiyo tunajivunia sana kwa kumbe waitwa nani bwana, jina mmelisahau kidogo.
Kambona.
Aha, Kambona. Hasa hili jembe hili. Hili ni jembe.
Niongee kitu kimoja, wakulima hawa mkurugenzi wanapata hasara. Ukiacha tu gharama ya usindikaji kuwa kubwa, ukienda pale, nenda kwenye vile vinyero, wanasema vinyero kunakwenda matakataka, utakuta kuna mkonge mwingi, nyuzi nyingi iko kule, yani ni maganda mengi. Kwa maana hiyo, yani mkulima nusu inaenda mferejini, nusu ndo anachokipata, lakini bado huyo msindikaji ambaye yupo aangalii kwenda mbele, anaangalia zaidi sasa kumdidimiza zaidi na kumuongeza gharama ya usindikaji.
Wakulima wa zao la mkonge nchini wamejiwekea lengo la kitaifa la kuzalisha tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Jina langu ni Dominic Maro.